بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. فضائل صلة الرحم في الدنيا والآخرة، Fadhila za kuunga ukoo duniani na akhira. Tumeona faida ya mwanzo, annaha tuqawi rawabit alusariya baina alaqarib, jambo la kutembeleana na kuunga koo linatia nguvu yale mafungamano ya kifamilia baina ya jamaa na ndugu wa karibu. Athani annaha tuwassi'u fi larzaqi wa tazidu fi al-a'mar, jambo la kuunga ukoo inamkunjulia mtu riski. Tuwassi'u fi al-arzaq, la kunjua katika riski na lazidisha katika umri. فعن أبي هريرة قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سره أن يبسط له في رزقه وأن ينسأ له في أثره فليصل رحمه, yule ambaye anayevutiwa, anayefurahishwa kukunjuliwa yeye katika riziki yake na kucheleweshewa katika muda wake wa kufa, basi na aunge ukoo wake. Wa ziyadatu al-umri fi al-hadith ziyadatun haqiqa, na kuzidishwa umri katika hadithi hii kuzidishwa katika hali ya uhakika. Wa hiya binisbati liilmi almuwakkal bilumri, na hii ni kwa mnasaba wa ile ilmu ya yule ambaye alowakilishwa na Allah katika jambo la umri. Wa imma ma warada fi qawlihi ta'ala, na ima yale yaliyokuja katika kauli yake Allah. Wa amma marada fi qawlihi ta'ala fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, pale ambapo unapokuja muda wake mtu wa kufariki hawacheleweshi, yani muda mdogo, wala hawatangulizi. La yastakhirun, hawawezi kuichelewesha ile saa ya kufa kwake mtu, wala yastaqdimun, wala hawaharakizi. Fahuwa binisbati liilmi llahi taala, hii kwa mnasaba wa ilmi Allah, yani yule ambaye malaika aliyopewa jambo la kusimamia umri, yeye ndo atakayekuwa anazidishiwa na Allah katika umri wa yule ambaye anaunga ukoo wake. Ama kwa upande wa Allah, kishajua fulani mja wangu siku fulani ataunga ukoo wake, itamzidishia umri, kwa hiyo umri wake ni huu mapema. Allah kishalijua hilo. Fayakunu maana alhadith inna at-ta'khira yakunu atharuhu almaktub fi suhuf almalaika, hakika kule kucheleweshwa kwa umri inakuwa athari yake ni katika zile sahifa zilizoandikwa katika sahifa za malaika. Wa amma atharuhu alma'lum inda Allah fala taqdima fihi wala ta'khir, ama athari yake yenye kujulikana mbele ya Allah hii haina kuharakishwa wala kucheleweshwa. Kwa hiyo moja katika mambo yenye kupatikana katika jambo la kuunga ukoo ni mtu kukunjuliwa katika riski yake. Allah azza wa jalla muda mwingine anamfanyia mtu wepesi wa riski kwa sababu ya mwenendo wake wa kuunga koo yake na kuifuatilia, na Allah humzidishia mtu katika umri katika ile iliyopo katika mikono ya malaika kwa kumzidishia wakati ambao Allah alikuwa anaujua wakati huo katika ilmu yake. Wa min fawaidi silati rahim, na miongoni mwa faida za kuunga ukoo, anna Allah yasilu man wasalaha, Allah anamuunga yule anayeunga ukoo, ay yasiluhu bil khairi waridha, Allah anamuunga kwa kumpa khairi na kumridhia, walmaunatu ala kulli matlubin mahbub, na kumsaidia juu ya kile lenye kutakikana katika nafsi yake na lenye ambalo lenye kupendezwa na nafsi yake. Inna Allaha yasilu man wasalaha, kwamba Allah anamuunga yule atakayeunga ukoo huo. Ay yasiluhu bil khairi waridha, Allah anamuunga wa khairi na kumridhia, walmauna ala kulli matlubin mahbub, na pia kumsaidia katika kile analolitaka na analolipenda. Imekuja katika Sahihi al-Bukhari katika hadithi ya Abi Hurairah an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ar-rahim, hakika ukoo, shajnatun min ar-rahman, na pia nasoma shijnatun min ar-rahman, ni muungo, ni kitu ambacho kilichoungana chenye kutoka kwa Allah azza wa jalla, yani ni kitu ambacho kama ni furu' ambacho Ni njia itokayo kwa Allah. Qala Allah, man wasalaka wasaltuhu wa man qata'a qata'tuhu, yule ambaye atakayekuunga wewe basi nami namuunga, na yule atakayekukata nami namkata. Atakayekuunga namuunga, atakayekukata nami nam. Kwa hiyo hii ni katika faida kubwa ya kuunga ukoo, maanake ni shijna, ni kitu kilichoungana, kitu ambacho chenye kama ni uruq, mishipa iliyoshikana, ni kitu ambacho kilichoungana, kilichoungwa na Allah azza wa jalla. Allah anasema atakaye kuunga nami namuunga, atakaye kukata nami namkata. Rabi, anna silata arrahim sababun lidukhuli aljanna, jambo la kuunga ukoo ni sababu ya kuingia peponi. Fa'an Abi Ayyub radhiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasul Allah akhbirni bi'amali yudkhilni aljanna. Kutoka Abi Ayyub al-Ansari anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alijua na mtu akasema, ewe Mtume wa Allah, nikhabarishe amal ambayo itaniingiza peponi. Qala alqaum ma lahu ma lahu, faqala Rasulullah arabun ma lahu, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ta'budu Allah. Mtume akamwelekeza ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa tuqimu as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasilu ar-rahim. Anataja Abu Ayyub al-Ansari kwamba mtu mmoja alikuja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, nikhabarishe amali itakayoniingiza peponi. Faqala alqaumu ma lahu ma lahu, yani watu wakawa wanasema masahaba, na kitu gani huyu, mbona kaja kaingia kavamia tu katika mazungumzo ya Mtume, na wanasema alikuwa ni Arabiyu bidui. Faqala Rasul sallam arabun ma la, ili tamko la maana kama tatu kurejea katika shuruhat wanazitaja, lakini Mtume akawa anasema yani mwacheni, ana haja yake au haja yake si kubwa, ni ndogo tu. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an, Mtume akamwambia muabudu Allah na wala usimshirikishe na chochote, watuqimu sala, na usimamishe sala, watuti zaka, na utoe zaka, watasilu rahim, na unge ukoo. Muttafaqun alayhi. Wakafa bihadha fadlan muraghiban fi silati rahim, na inatosha kuwa hii ni fadla yenye kuraghibisha katika jambo la kuunga ukoo. Silatu rahim fiha ta'atu lillahi ta'ala wa tahsilu limardatihi li'annahu amara bisilati rahim, jambo la kuunga ukoo ndani yake kuna kumtii Allah azza wa jalla na kupatikana radhi zake Allah, kwa kuwa yeye Allah ndo alioamrisha katika jambo hilo la kuunga ukoo. Kadhalika silatu rahim fiha ziyadatu liajri alwasil fi dunya wa ba'da mautihi lianna arhamahu yad'una lahu kama dhakaru silatahu lahum. Anasema jambo la kuunga ukoo ndani yake kuna kuzidi katika ujira wa yule ambaye mwenye kuunga ukoo duniani na baada ya kufa kwake, kwa sababu wale jamaa zake na watu wake yaduuna lahu kama dhakaru silatahu lahum, watakuwa wanamwombea dua yeye kama ambavyo wanavyokumbuka ule ukoo wake kwa wao. Alikuwa anafanya ihsani, alikuwa anafanya wema, kwa watakuwa wanamwombea dua ndugu yetu, mashallah, alikuwa na khairi na kuunga ukoo na mfano wake. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana ndugu zangu, katika jambo la kuunga koo zetu na kujua kwamba hii ni ibada itokayo kwa Allah azza wa jalla. Na katika kuliendea jambo hili kuna al-asbabu al-mu'ina ala silati ar-rahim, sababu zenye kusaidia juu ya kuunga ukoo. Ya mwanzo al-ikhlasu fi hadhihi al-ibada, al-ikhlasu fi hadhihi al-ibada, kuitakasa mja nafsi yake katika ibada hii. An takuna as-sila qurba lillahi ta'ala, an takuna as-silatu qurbatan lillahi ta'ala khalisan liwajhihi, iwe ule uungaji mtu wa ukoo anaofanya ni kujikurubisha kwa Allah na kumkusudia Allah peke yake, kuitakasa mtu na jambo la ushirikina, kuitakasa amali yake kwa kutafuta uso wa Allah. Isiwe mtu anaunga ukoo kwa sababu mama yake anamuhimiza tu, nafsi yake haipendi, kwa sababu wale wana kitu tu, yeye akawa anakihitajia, kwa sababu yule ni waziri, yule ni mbunge, yule ni maarufu na mfano wa hayo. Kwa hiyo alifanya jambo hili kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Kadhalika alisti'anatu billahi ta'ala wa talabu at-tawfiq minhu wa thabat, pia kutaka msaada kwa Allah Na kumwomba Allah atie taufiki na kumthibitisha katika hilo, asiwe amelianza kisha akalikatisha. Atafakkur fi fadail wa thamarati silati rahim, kufikiria katika zile fadhila na matunda kuunga ukoo. Wakadhalika awaqib qat'i al-arham, na vile vile mwisho wa jambo la kukata koo. Kadhalika muqabalatu isaati al-aqarib bil ihsan, kukabiliana na ule ubaya unaofanywa na jamaa zake mtu wa karibu, kurejesha yeye kufanya wema. Wa hadha mimma yabqa alwud au mimma yubqi alwud wal ahda baina alaqarib, nani katika mambo ambayo yatakayobakisha mapenzi na dhima na ahadi baina jamaa na ndugu wa karibu. Wayuhawinu ala linsani ma yalqahu min jafai alaqarib, na hilo litakuwa linamfanya au ni kitu duni, kitu cha kawaida mwanadamu yale anayoyapata katika ususuavu wa baadhi ya ndugu zake wa karibu. Fa an Abi Hurairata anna rajulan qala ya Rasul Allah inna li qaraba asiluhum wa yaqta'uni, alikuja mtu mmoja kwa mtume wa Allah akamwambia, ya Rasulullah, hakika mimi na jamaa zangu wa karibu na waunga, lakini wao wananikata. Wa uhsinu ilayhim wa yusiuna ilayya, na mimi nawafanyia wema, nawapelekea hiki na kile, watoto napeleka, ndugu nawasalimia, lakini wao wananifanyia ubaya. Wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayya, na mimi nawafanyia jambo la khairi, mambo mazuri, lakini wao wananipotezea mimi. Qala, Mtume anasema ikiwa mambo yalivyo kama ulivyosema, la in kunta kama taqul, ikiwa wewe upo kama unavyosema, fakaannama tusaffihimu almalla, kana kwamba wewe unawalisha arramad, majivu yani ambayo ni ya moto, ule wema na ihsani ambao unawafanyia. Wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun alayhim, na wala hatoacha kwa pamoja na wewe mwenye kukusaidia juu yao, ma dumta ala dhalika, midamu upo katika hali hiyo. Qala an-Nawawi rahimahullah fi sharhihi wa huwa tashbihu lima yalhaquhum min al-alam, nayo ni tashbihi ya kile ambacho kinachowakuta katika maumivu. Bima yalhaqu akila ar-ramadi al-harr min al-alam, kwa mfano kile anachokipata yule mwenye kula majivu ambayo ni ya moto kwa yale maumivu. Wala shay'an ala hadha al-muhsin, na wala hakuna chochote kwa yule ambaye mwenye kufanya wema, bali yanaluhum al-ithmu al-azim fi qati'atihi wa idkhalihim al-adha alayhi, bali wao inawapata dhambi kubwa mno katika kukata kwake, kumkata mtu huyu na kule kumuingizia maudhi juu yake. Hii ni kauli katika kauli zilizosemwa. Waqila maanahu innaka bil ihsani ilayhim tukhzihim wa tahqiruhum fi anfusihim, wewe katika kuwafanyia kwako wema ni kama kuwapa fedheha fulani na kuwadogesha katika nafsi zao. Likathrati ihsanika wa qabihu fi'lihim, kwa wingi wa wema wako na ubaya wa matendo yao. Hii ni kauli pia imesemwa. Waqila dhalika alladhi yakuluna min ihsanika kalmal yahriku ahshaahum, wallahu a'lam. Na pia pakasemwa kile ambacho wanachokila wao katika wema wako ni kama majivu ambayo yenye kuunguza matumbo yao, wallahu a'lam. Walima yuhsinu fi'luhum ala al-aqarib, na katika mambo ambayo yatakikana mtu kuyafanya kwa jamaa zake wa karibu, an yaqbala al-insan a'dharahum idha akhta'u wa'tadharu kama fa'ala Yusuf, ni mtu kukubali nyudhuru zao wanapokosea na wakaomba msamaha kama alivyofanya Yusuf alayhi salatu wassalam. Qala la tathriba alaykum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Hamna tatizo juu yenu, hakuna kujilaumu, basi nimewasamehe, Allah samehe, wa huwa arhamur rahimin. Kwa hiyo ndugu yako anapokuja akakuomba msamaha, sio kibifu kama vile watu wengine wakawa wana uadui kuendelea mpaka kwenye vizazi. Akiomba msamaha basi jambo hata kama amekufanyia nini, midamu ameomba msamaha,